Kosa la pili ni huu mchanganyiko hapa. Haiwezekani tunaenda kuzuia, haiwezekani tunaenda kuzuia mabeki watatu wote wanaenda uvunguni. Ukiangalia kiungo mzuiaji aliingia uvunguni, Karaboue aliingia uvunguni, Rushine naye aliingia uvunguni. Kwa nini yani watu wote watatu kweli tunaingia uvunguni na hakuna hata mmoja aliyeweza kuzuia mpira? Tumeishia kugusa tu kidogo mpira. Angalia. Wote watatu wanaenda uvunguni. Wote watatu. Wote watatu wameenda uvunguni. Wameukosa mpira, umepita nyuma ya Doruk, huo unaondoka. Unamkuta Pacome nani Max akiwa ameweka onside na Nabi. So hapa tumefanya mistake. Tumefanya mistake. Tumefanya mistake ambayo ni ya kiulinzi. Hata kama goli ilikuwa ni offside, hata kama goli ilikuwa kuna foul, lakini sisi wenyewe tulikuwa tushafanya makosa ya kiulinzi. Ni kitu ya kurekebisha hii. Haiwezekani tunazuia hivi. Yaani hii ni organization gani ya kudefend jamani? Kocha anajua, anayaona haya mambo. Ni vitu ambavyo tutakuwa tumefanyia kazi. Hatuwezi kuzuia watu 1 2 3 4 5, wote tuko locked kwa mtu mmoja. Tunazuia mtu mmoja wakati kwenye box kuna watu wawili wengine wako free. Sawa walikuwa offside, lakini sisi tunazuiaje hivi? Kwani tusihold mstari? Kwani tusijipange mstari wa kwanza, mstari wa pili, mstari wa tatu wa kuzuia? Tunazuia kama kikosi kamekaa hivi. Tunazuiaje? Mpira umewaponyoka watu wote, hamna anaenda kuzuia move. Tunaishia kufanya tackling ambazo hazifanikiwi. No. So, yeye haikuwa nzuri. Haikuwa nzuri. Shomari ameenda ameukosa mpira. Rebound inatokea, tunachelewa kureact. Kwa sababu gani? Tunagombania mpira, hakuna organization. Mpira umetokea rebound, kwanza anaenda kuupata ni Pacome. Pacome unajua hapa ameshasimama, amerelax. Lakini anashtuka kwamba move haijaisha, anatoka anachaji wa kwanza, anapata faida, anapiga. So defense hapa kulikuwa kuna tatizo. Tunalalamikia vitu vingine ambavyo sisi wenyewe kwenye defense yetu hatukuwa tujadefend vizuri. Tunalalamikia tu watu bure. Lakini team ya defense yetu, organization yetu ya defense bado haijakaa vizuri.